Naibu Meya wa Manispaa ya Singida Geofrey Mdama amewataka wananchi hasa wa mkoa wa Singida kumuunga mkono Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika utunzaji wa mazingira na kuhakikisha wanapanda miti kadri wawezavyo. Ameyasema hayo alipokuwa mgeni rasmi katika zoezi la upandaji miti 800 katika shule za msingi na sekondari Unyianga, zoezi linaloendeshwa na taasisi isiyo ya kiserikali ya TAA kwa kushirikiana na wakala wa huduma za misitu nchini TFS. Huku mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo ya TAA Suphian Juma Nkuwi amesema hii ni kutokana na mkoa wa Singida kujulikana duniani kwa miaka mingi kama eneo kame kutokana na ukataji wa miti ambao hupelekea shughuli mbalimbali za kibinadamu.
Tumuunge mwana mazingira namba 1 Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, kwa sababu anapenda mazingira. Dr. Samia anafanya kazi kubwa hapa, ameleta milioni 175 na laki 4 kuwajengeni madarasa 7 na matundu 8 ya vyoo. Lakini TAA wakamuunga mkono kutuletea miti 300 kuboresha mazingira ya shule. Wajibu wetu tuitunze.
Kwa wetu wa Singida kwa miaka mingi tumekuwa tukijulikana duniani kwa sababu moja kubwa sana, ukame. Ukame huu unatokana na shughuli mbalimbali za kijamii. Wazazi wetu, baba zetu, wajomba zetu wanakata miti mingi zaidi kwa ajili ya kuni, wanakata miti mingi kwa ajili ya mkaa, kwa sababu ya kilimo na shughuli zingine za kibinadamu. Sasa imesababisha hali ya hewa imekuwa tofauti, mabadiliko ya hali ya hewa, mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo ndio climate change imekuwa ndo tatizo kubwa sana kwa mkoa wetu wa Singida. Nini tufanye? Ndo sisi shirika letu la TAA tumeamua leo kuja hapa katika shule ya sekondari Unyianga kupanda miti 300, lakini pia tutapanda miti pia 500 katika shule ya msingi Unyianga. Lengo ni kuhakikisha kwamba ile miti ambayo ilikatwa mingi tunaanza kuirejesha.
Licha ya miti mingi kupandwa nchini, idadi kubwa ya miti hufa kutokana na usimamizi duni na kupelekea miti hiyo kufa ikiwa midogo kutokana na ukosefu wa maji ama kuliwa na wanyama. Na hapa mtendaji wa kijiji, wakuu wa shule pamoja na wanafunzi wanaelezea namna walivyojipanga kuhakikisha miti hiyo inakuwa na kuleta matunda yaliyokusudiwa.
Sisi kama Wanaunyianga tumejipanga kwa ajili ya kuboresha mazingira, hasa katika zoezi la upandaji miti na sheria ambazo zimewekwa tutazingatia, hasa kwenda kuwashawishi wananchi wetu waone umuhimu wa kufanya hili jambo kwa ajili ya kutunza mazingira yetu, lakini pia kwa kuboresha maeneo yetu ili tuwe na rutuba nzuri kwenye ardhi yetu, lakini pia kwenye swala la hewa nzuri, hali ya hewa kutunza, tupate mazingira yaliyokuwa salama kwa ajili ya kustawisha Singida yetu na iwe ya kijani.
Ninawapongeza sana ndugu zetu wa TAA, hasa hasa mkurugenzi wetu pamoja na mheshimiwa diwani wetu Geofrey Mdama. Umeongoza katika hili, umelifanya kwa moyo, lakini pia tutaendelea kuitunza ili iweze kuleta faida katika maisha yetu ya kila siku.
Hili zoezi la upandaji wa miti ni zoezi ambalo ni nyeti na zoezi muhimu sana kwa hali ya halisi ya sasa, kwa sababu miti ina faida kubwa sana katika viumbe hai wengine, kwa sababu viumbe hai wengine wanategemea miti, kwa sababu miti yenyewe inatumia carbon dioxide kwa kiwango kikubwa, ambayo isipopandwa maanake huko juu kwenye ozone layer kutaenda kuharibiwa. Kwa hiyo tutapata mionzi moja kwa moja kwenye ardhi ambayo itasababisha kansa ya ngozi, mvua, mzunguko wa maji utapungua. Kwa hiyo tutajikuta tunaingia kwenye tatizo lingine la vyanzo vya maji, uharibifu wake. Kwa hiyo upandaji wa miti ni swala muhimu sana kwa wakati huu, hasa kwa sababu ongezeko la watu ni wengi na watu wengi tunatumia miti katika kujenga makazi yetu, katika kilimo. Kwa hiyo miti ni muhimu sana sana, zaidi ya sana.
Sisi wanafunzi wote kwa ujumla tunaishukuru taasisi ya TAA kwa kutuletea hii miti. Tunawaahidi tutaitunza hii miti mpaka ikue. Miti kwanza inazuia mmomonyoko wa udongo, inaleta mvua, tunapata hewa safi, lakini pia tunaweza kupumzika kwenye hii miti. Na tunawaahidi tutaitunza hii miti kwa umoja na kwa nguvu.
Kutoka mkoani Singida, mimi ni Amina Rashidi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.